Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Naona bwana Tanasha leo ameibuka hapa kwa Hamisa baada ya kukaa pia muda mrefu kweli kweli. Wawili hawa nilikuwa siwaoni kabisa bwana. Wakikomentiana na nini, yani urafiki wao ni kama upo haupo. Unajua zile, yani nikisema upo haupo, yani ni urafiki ambao uko katikati. Ni urafiki upo pale katikati, yani upo haupo, yani kila mmoja kama yuko na mambo yake, lakini ni marafiki. Na urafiki wa hivi aga unadumu sana yani, kuliko ule urafiki ambao kila saa kila dakika mnaonekana mko pamoja, mna hang pamoja, mnafanyaje mnafanyaje, mnakuja kuchokana. Lakini huu urafiki wa Hamisa na Tanasha, yani urafiki fulani tu ambao yani kama kila mtu yuko na mambo yake hivi, lakini kumbe bado wako pamoja. Na ndio hichi pia hata pia kiliweza kuwachanganya maadui zao, wakaanza kusema kwamba oh, wale wameshaachana walitemana chini. Baada ya Nandy kuonekana yuko karibu na Tanasha Donna Oketch, Hamisa akaamua kujichomoa kwa sababu Nandy na Hamisa hawapatani. Watu wakasema hawapatani kwenye engo gani jamani tena? Unajua zile. Sasa hapa bwana Hamisa Mobetto ameposti video. Kabla sijakusomea kitu gani ambacho Tanasha akaweza kukiandika, tuiangalie video ambayo imemvutia Tanasha mpaka naye amekuja kushusha hapo ujumbe wake. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Hamisa Mobetto tu akaja akasema I am so in love. I am so in love. Anasema yani, jamani nampenda mpenzi wangu mimi, alafu akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Unaona sasa, Tanasha Donna Oketch alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa, alafu akakuja yeye amekuja na kucomment na kusema kwamba mama sita senyorita nakuita basi itika. Mama sita, alafu akaweka emoji ya love. Mama sita senyorita nakuita basi itika nakupenda wewe. Unajua zile. Huyu hapa akaja akasema senyorita te amo te amo. Kwa sababu kwamba Tanasha, you know I love you so much, my complicationship. You are my complicationship. Kwa sababu kwamba we huyu mama mia anasema sita ni ndogo mno. Mamia, mama mia, naumia. Unajua zile. So Tanasha Donna Oketch anaambiwa Hamisa Mobetto sio mama sita, ni mama mia. Mwingia saa kwamba da eti mama mia jamani. Hamisa Mobetto amekuja na kumjibu Tanasha kwa kumwambia hi baby, alafu akaweka emoji ya kumpenda ya love yani. Mwingia saa kwamba nakukubali sana, nakukubali kabisa. Hamisa Mobetto ni mama mia, mama sita ni size yake, kwamba mama sita si size yake tena, kishawaachia wengine huko. Kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni mama mia na sio mama sita, sio size yake, kashawachia wengine. Kwa sasa kwamba baby zipi hizo wakati mkishare saruboko hamkuitani baby, hebu acha unafiki Hamisa Mobetto. Kwamba Hamisa baby zipi hizo wakati mkishare saruboko. Saruboko ndo nini jamani? Hamkuitana wakati mkishare saruboko hamkuitana baby, hebu acha unafiki bwana. Kwa sababu kwamba ina maana mna love hamumuoni. Hebu nicheke kidogo jamani. Okay. Manake huyu hapa amemwambia Hamisa Mobetto kwamba ina maana mna love haumuoni, wacha nicheke kidogo, kwa sababu mna love pia ameweza hapa kucomment kwa kumwambia kwamba nyie mpende tu vile najiona, kwamba nyie mpende tu vile najiona ni, na mimi napanda ndege za shemu, nitasnap mpaka sehemu za mizigo. Anasema naomba yani unaliwakilisha taifa lako mpaka Cardi B anatamani kuja mlima Kilimanjaro. Nyie najiona navyopanda, navoenda kupiga picha pale kwa kaka Michael kwa ukombozi wa kivutio cha taifa. Okay, so Mnalava hapa yeye anajaribu tu kueleza kwamba anajiona vile ambavyo anaenda kupanda ndege kwa sababu ya Rick Ross.
Kuwa na Hamisa Mobetto. So anaona mafanikio hayo, lakini vile vile hapa naona huyu Mnalava kukomea hapo, akaja akasema kwamba hivi mdogo wangu Belea sijui ipo ambayo haina kilevi, maana sijui hata inaandikwaje. Anasema kwamba ipo noni halikoli. Ipo noni halikoli. Okay. Jamani, hii noni alikoli ndo ipo nani alikoholi? Ila Mnalavu jamani. Yeye ameandika kwamba eti ipo noni la alikoli, lakini alikuwa amesema kwamba ipo ambayo ni nani alikoholi. Unaona sasa, anasema kwamba hivi Belea ambayo haina kilevi ipo kweli? Kwa sababu nataka na mimi pia nianze kupiga piga nazo picha. Huyu mwingine anasema kwamba da Mnalavu umenichekesha sana ise. Eti Hamisa Mobetto analiwakilisha vyema taifa mpaka Cardi B anatamani kuja mlima Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba make kwanza hapo nicheke, yaani nimecheka mpaka nimepaliwa, eti nitajisnap snap mpaka sehemu za mizigo. Kwa sababu kwamba mbona una mambo wewe, kwa sababu kwamba kwani leo hujameza dawa zako Mnalavu. Kwa sababu kwamba yani wewe ndo msanii una comment kwa Hamisa Mobetto, lakini wengine wana kwamba wewe ndo msanii pekee una comment kwa Hamisa Mobetto, lakini wengine wanaharisha tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba utanijuza na mimi kwamba nikabai, kwamba utanijuza na mimi nikabai, manake hizo vinywaji ambavyo ni nani alkoholi, Belea ambayo ni nani alkoholic, au sio? Unasema kwamba ila wewe dada sasa hivi kama umechanganyikiwa maskini ya Mungu, kwa sababu kwamba mama Patrick kwa kweli tusaidie tu, kwamba kwa kweli tusaidiane, alafu umuulize Hamisa Mobetto hiyo Belea kwani nusu glasi ni bei gani? Hawapimi maana kwanza hapo ndo tuanzie. So hapa anataka Belea ambao akapimiwa kidogo kwenye glass. Mnalavu akaja akasema kwamba mbona siku nyingi na sana sio sasa hivi, mimi nishaga changanyikiwaga muda mrefu tu tena sana tu, hasa nikimwona Hamisa nachanganyikiwaga kabisa. Kwa sababu kwamba Mnalavu acha unafiki wewe, huna lolote, ndio maana hajibu hata komenti zako. Yao mwingine akaja akasema wewe naye sasa ugombanishi wa nini? Watu kama nyie ndio maana ndo waga mnagombanishaga watu ambao hata hawana kosa lolote. Mwingine anasema kwamba yani, na kuna siku Mungu atawashangaza hawa wawili au watafanya kazi na kusonga mbele. Anasema Mungu waweke karibu Hamisa na Zari Boss Lady, dunia ishangae. Hamisa kivutia, kwamba Hamisa kivutio na Zari ni kivutio, wote nawapenda. Anasema mniache, sitaki makundi, sitaki kujihusisha vitu vya watu, kila mtu na mheshimu, na naomba siku moja Mungu awakutanishe. Okay, so huyu hapa Mnalavu anasema kwa wale ambao wanadhani kwamba yeye ni mnafiki kwa sababu ni rafiki wa Zari Boss Lady, anasema nope. Yeye atabaki kuwa bila kundi lolote, atabaki kuwa kwa wote wote yani, au sio? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.